بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita dhikru nikahi والتهنئة به والدخول بالزوجة والذكر المتعلق بالأبناء, na tulifikia قول المصنف حفظه الله تعالى قال: وأما ما يقوله الزوج إذا دخل على زوجته ليلة الزفاف. Ama kile ambacho ni sunna kwa mume anapoingia kwa mke wake katika ule usiku wa ndoa. Faqad rawa Abu Dawud wa Ibn Majah عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا تزوج أحدكم امرأة أو اشترى خادما فليقل. Mtume صلى الله عليه وسلم aelekeza hapa, atakapooa mmoja wenu mwanamke au akanunua mtumwa, manake watumwa ndio wanaonunuliwa. Kwa hapa ishtara khadiman, kinachokusudiwa ni mtumwa, sababu wafanyikazi hawanunuliwi. Kazi wafanya kazi kwako apata ajira yake wenda zake, lakini huyu wamnunua, bimaana ni mtumwa. Faliyaqul, basi na aseme hii dua: Allahumma inni as'aluka khayraha wa khayra ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa min sharri ma jabaltaha alayhi. Wa idha ishtara ba'iran falyakhudh bidhirwati sinamihi وليقل مثل ذلك. Na hii dua pia anaponunua ngamia atashika kwenye nundu yake kisha asome dua hii. وقوله اللهم إني أسألك خيرها أي خير هذه المرأة, nakuomba khairi ya huyo mwanamke, كحسن المعاشرة وحفظ الفراش والأمانة في المال ورعاية حق الزوج ونحو ذلك. Na khairi ya mwanamke iko katika mfano wa haya aliyoyataja, kutangamana na wewe kwa wema, husnul muashara, kadhalika kuhifadhi tandiko, maana asikufanyie khiana, na kadhalika al-amanatu fil mal, mwanamke kuwa mwaminifu katika mali, kwa sababu mwanamke asipokuwa mwaminifu mume hawezi kupata utulivu katika nyumba, itakuwa ni wasiwasi, na atakwenda wapi na nyumba ni yake na iwaishi pale, maana vile alivyonavyo viko pale pale ndani ya nyumba. Na ili jambo latokea, Kwa muona mwanamke avuta katika mali ya mumewe bila sababu na bila ya idhini. Bila sababu na kusudia kuwa hakuna sababu ya kisheria inomruhusu kufanya hivyo. Bimaana kwa mfano yule mume atakuwa ampunguzia katika matumizi yake ambayo ni ya dharura. Hapa sheria imemruhusu mwanamke kuchukua kiwango ambacho kitamtosheleza, lakini pengine atoshelezwa na kila anachokihitajia nyumbani, lakini pamoja na hayo pengine yuchukua, wengine wanawake huchukua aswa akawapelekea ndugu zake, akapelekea jamaa zake. Jamaa akija akigundua, ndiye pesa mahali fulani ziko wapi? Sasa kule kukosa amana ni jambo ambalo halimpi utulivu yule mume. Na mwanamke kuwa mwaminifu ni katika neema na khairi kubwa sana. Kadhalika kuchunga haki za yule mume, hii ni katika khairi ya mwanamke, awe atachunga haki za yule mume. Na mfano wa khairi kama hizi, Allahumma inni as'aluka khairaha. Wa qawluhu wa khaira ma jabaltaha alayhi, ay khaira ma khalaqtaha alayhi min al-akhlaq al-hasana والطباع المرضية والسجايا الكريمة. كذلك نكوomba khairi ambayo umemuumbia nayo, kama tabia njema, tabia yenye kuridhisha, sifa zilizo nzuri, hizo hizo na kuomba kwake yeye ndiyo mimi nizipate. Wa qawluhu wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi, fihi ta'awudhu billahi waliltija'u ilayhi bi an yaqiyahu wa yusallimahu mimma fiha min sharrin fi khuluqiha wa ta'amuliha wa muasharatiha wa sajayaha. Hapa muna kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala na kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala akulinde wewe mume na akusalimishe kutokamana na shari ya yule mwanamke, bimaana shari ya akhlaq zake, sababu wakati mwingine kuweza kuwa na shari katika akhlaq, ikawa muamala wake si mzuri, maneno machafu, kutoa maneno ya ovyo ovyo na muamala mbovu. Kadhalika shari ya muamala na matangamano, na shari katika sifa za kiubinadamu zile ambazo mtu huwa nazo wakati mwingine ambazo ni za shari, wewe wajilinda nazo, kwa sababu ukipata mwanamke ambaye atadhihirisha shari kama hizi, basi pia hakutakuwa na utulivu ndani ya nyumba, bali kutakuwa na dhiki. Na wanawake wa shari huwazeesha wale waume zao kabla ya siku zao. Na wakati mwingine mtu khalas ashatangamana naye, wamezaa na nini, yabidi aishi na nini, na subra, hakuna njia nyingine. Lakini lau kama ingelikuwa ni kuchagua kweli, angeshindwa kuishi naye, lakini kilichobaki ni asubiri, aongoje siku zake za kufa, afanye amali nyingi, afanye bidii angalau apate katika hurul ain. Lakini huyu Allahu musta'an, kuna watu waishi na dhiki kweli kweli, mbasi tu au maisha. Lakini wallahi ule muamala mbovu sana wanaopata. Sasa hii dua ni muhimu sana, Allah akulinde na akusalimishe kutokana na shari ya yule mwanamke. وهذا فيه دلالة على أن صلاح أمر الزوجين والتئام شملهما لا يتحقق إلا بالالتجاء إلى الله والاعتماد عليه وسؤاله وحده العون والتوفيق والصلاح. Na hapa kuna dalili ya kuwa kutengenea kwa jambo la mke na mume, kutengenea kwa jambo la mke na mume na kuwa pamoja jambo lao. Hili haliwezi, huwezi kulihakiki isipokuwa kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake msaada na tawfiq, na kumuomba Allah utengenevu. Yeye peke yake ndiye anayeweza kufanya hilo, wala si yoyote mwingine. Na ndio maana katika dua ambayo hata leo alhamdulillah imam amesoma katika salatu al-fajr, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Hii ni dua adhimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha kwa kuwasifu waja wake wema kuwa katika dua zao. Hii ni moja wapo. Hii dua yasaidia sana, haswa wewe ambaye tayari ni mzazi, usikose kuiomba katika kila swala yako. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Sababu hakuna anayeweza kutengeneza isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma ma yaquluhu idha arada an ya'ti ahlahu, ama kile anachokisema anapotaka kumkaribia mke wake, tendo la ndoa. Faqad rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو أن أحدكم إذا أراد أن يأتي أهله قال بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا فإنه إن يقدر بينهما ولد في ذلك لم يضره شيطان أبدا. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila jambo kama tunavyotaja mara nyingi katika dini yetu ametufundisha, mpaka katika jambo la tendo la ndoa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua tuombe. Lau kama mmoja wenu anapotaka kumkaribia mke wake atasema bismillah, kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. Kwa amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuepushe yeye na shetani, na ikiwa kutatokea riziki ya mtoto ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamruzuku, basi pia amuepushe na nini? Na shetani. Fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun fi dhalika, ikiwa watakadiriwa mtoto katika tendo hilo la ndoa alilolifanya usiku huo au siku hiyo, lam yadhurruhu shaytanun abada, yule mtoto hatadhuriwa na shaytan abadan. Na hapa wanawavyuoni wana maelezo mingi sana katika hili jambo, lakini hakuna mwanachuoni ambaye amelichukulia hili jambo kuwa ni ala al-itlaq, kuwa shaytani hata mdhuru kabisa hata katika waswasa. La, yako baadhi ya mambo ambayo kila binadamu lazima yatampata, kama waswasa shaitan. Hii ni kwa kila mtu, bali ndiyo alama ya sarih al-iman, kwa imani yake imekamilika yule mtu. Kwa hivyo hata mdhuru, wengine wasema kwa sara, kuwa hatopata masia ya shetani, na wengine wakataja kuwa atakuwa katika wale waja ambayo yule sheitani alisema mbele ya Allah, illa ibadaka minhumul mukhlasin, bimaana wale atakuwa hana nguvu juu yao, huyu mtoto atakuwa katika hao. Na maelezo yako mengi ya wanaoviona katika suala hili, lakini hakuna katika mwanachuoni ambaye ameichukulia ala al-itlaq kuwa kabisa shetani amkaribii. La. والحكمة في ذلك أن الشيطان له مشاركة في الأموال والأولاد. Na hikma katika hii dua ni kuwa shaitan ana musharaka katika mali na watoto, ikiwa mtu atajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala.
Sote tufahamu na tuliwahi kusoma hadithi kuwa mtu anapoingia nyumbani kwake bila ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, shetani huingia na wenzake akasema wajadna almabit ama wajadtum almabit, mmepata sehemu ya kulala, bimaana watashirikiana na yeye katika nyumba yake kulala. Na akiwa yuala akasahau kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, waambizana kuwa wajadtumul asha, pia asha tumepata, bimaana ashirikiana na wewe katika nini? Katika kula. Kwa shetani ana musharaka na mwanadamu ikiwa mwanadamu hatajilinda na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mpaka katika hili jambo pia, ikiwa binadamu hatajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala, yule shetani aweza kuwa na musharaka, kama fi qawli ta'ala washarikhum fil amwali wal auladi wa'idhum wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Allah akamwambia nenda wale wafuasi wako watakao kufuata, shirikiana na wao katika mali zao na watoto wao, kisha uahidi ahadi za uongo zako utakazoahidi, na shetani hawaahidi isipokuwa ahadi za uongo tu, ghurur, wadanganya tu. فإذا دعا المسلم بهذه الدعوة سلم من هذه المشاركة ووقي من شره. ومسلم akiomba hii dua atasalimika na musharaka kama kushirikiana na shetani katika mambo kama haya, na atahifadhiwa na shari yake. Suali hapa ambalo mara nyingi huulizwa na jana pia limeulizwa hapa, je, mtu akisahau jamani, akisoma hadithi kama hiyo na wasiwasi, na wakati ule saa nyingine kichwa charuka, jamaa akasahau, hajielewi, akasahau sema bismillah. Allahu musta'an. Almuhim, hili jambo sio kubwa vile kama vile watu wanavyofikiria. Yaani kuwa nikisahau sasa kwisha yule mtoto, ikiwa atatokea mtoto pale itakuwaje? Kwa sababu mwanzo, jambo la kwanza atakatufahamu hii dua ni mustahab, sio wajibu. Kwa hiyo kwa mfano mtu akaiwacha amdan, la yatham, hapati dhambi kwa hilo. Hatusemi kuwa wacha, la, tusema kuwa kutuliza ili jambo, yani sije likakufanya wewe ikawa maisha yako huna raha. Mwanzo jua kuwa hii dua ni mustahab, sio wajibu. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna njia nyingi sana ambayo sheria imetuwekea katika kumwelekeza yule mtoto katika utengenevu. Si hii peke yake. Bimaana namaanisha atakapozaliwa yule mtoto, kwa mfano, Uislamu umetuwekea njia ya tarbia, namna ya kumlea yule mtoto ili aelekee katika njia ya sawa. Kadhalika kuna ad-dua. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametufungulia milango ya ad-dua. Kumwombea dua yule mtoto ni katika sababu, miongoni mwa sababu ambazo zitampelekea yeye kutengenea. Na tumetaja hapa dua ya wale ibadur rahman aliwasifu Allah, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Hii ni dua ambayo ni sababu biidhnillahi ta'ala ya kutengenea wale watoto. Kwa kuna njia nyingi ambazo zaweza kutumika, sheria imetuwekea katika yule mtoto kukulia katika hali nzuri. Kwa haijamaanisha kuwa mtu akisahau basi yule mtoto atatoka mkorofi, atakuwa muovu. La, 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 haimaanishi hivyo. Bali tusema kuwa hii dua ni dua mustahab. Alafu baada ya kuwa ni mustahab, hata kwa mfano mtu akaiwacha kwa kukusudia pia hapati dhambi kwa hilo, isipokuwa atakuwa amewacha fadhila kubwa na neema lau kama Allah subhanahu wa ta'ala tamruzuku mtoto katika usiku kama ule au katika tendo kama lile. Kwa hivyo hili jambo hakuna eti sasa nasahau mfanyeni sema awali wa akhiri, halas yani sahau, sio kuwa ni jambo kubwa kiasi cha kuwa litakunyima wewe usingizi, likakukosesha raha katika maisha yako, na tena ukaja ukasikia basi kuna ujauzito do Sasa sijui hii ndio ile ama ni ipi. Usijitie dhiki hizo, bali njia ziko nyingi sheria imetuwekea katika kumwelekeza yule mtoto katika usawa. Kwa hiyo ndio jawabu la lile swali ambalo jana lilikuwa lauliziwa sana, sema tutalizungumzia leo. Qala wa qad jaa fi sunnati kadhalika ta'widhu al-abna'i lilhifdh min ash-shaytan. Wana hii pia ni katika njia ya Allah kumhifadhi yule mtoto ambao sheria imetufundisha. Katika hayo ndio yataja sasa hivi kuwa imekuja katika sunna kuwalinda wale watoto, kuwahifadhi kutokamana na shetani. Kuna njia Mtume sallam ametufundisha. ففي صحيح البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعوذ الحسن والحسين ويقول، alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwatakia ulinzi Al-Hasan na Al-Husain akisema maneno haya: inna abakuma kana yu'awidhu bihima Ismaila wa Ishaq, hakika baba yenu akusudiwa nani? Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na hapa kuwa yawezekana mtu babu kumuita nani? Baba. Tena ni babu huko nyuma muita baba. Baba yenu alikuwa akiwatakia ulinzi watoto wake Ismail na Ishaq kwa kutumia hii dhikr na hii dua: A'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wale mtoto wamsomea hii dhikr, a'udhu bikalimati llahi tamma. Na hii tuliwahi kutaja huko nyuma, nafikiri tushawahi kutaja hadithi kama sikukosea, au katika dhikri ya almasa, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Kuwa maneno yanayokusudiwa hapa ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, al-Quran, maneno ambayo yametimia, watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Na hii ni katika adilla ya kuwa Quran sio makhluq. Lau kama ingelikuwa ni kiumbe, hii ingelikuwa ni shirk, sababu hapa ajilinda na nini? Na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au yaweza kuwa pia ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyosifu katika kitabu chake na kusema, qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Min kulli shaytanin wa hamma, ajilinda kutokamana na kila shaytani, na hamma ni kila mdudu ambaye ana sumu kama vile nge, tandu na wengineo. Wa min kulli ainin lamma, na pia hapa wamuomba Allah awalinde wale watoto kutokamana nini? Na ain, jicho, jicho baya ambalo humsibu biidhnillahi ta'ala yule ambaye watamwangalia, wale watu wenye nufus khabitha. Kuna watu macho yao subhanallah, na watoto mara nyingi sana hupatwa na ain, ni sahali sana kupatwa na ain. Na katika vile ambavyo vimechangia leo, mara nyingi waweza kumuona mtoto ni mzima, alhamdulillah, aishi vizuri, aendelea vizuri, mara ghafla amepatikana maradhi haeleweki, haeleweki yanatokea wapi, ni ghafla. Chunguza makini, utakuta kuwa yule mzazi pengine kabla ya hapo alikuwa mara nyingi akimvuta video, akituma kwa watu, akimpigia picha, akiziweka mbele kwa watu, watu wakimuona yule mtoto. Na kuna wengine maskini Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mtihani, pengine hawajapata watoto, nafsi zao za tamani. Huwezi kujua ni nani ambaye jicho lake pengine labda hata si kwa kutaka, ile jicho lake likamsibu yule mtoto. Hili jambo limechangia pakubwa sana, watu hawataki kuelewa. Wallahi watu hawataki kuelewa. Yaani utaona mtu akunasibisha wewe tashaddud, wewe umezidi bwana. Ghulutu, ati picha haramu, salala hawa bwana, kila majina mtawapo. Wallahi ghurba ya jamaa, ghurba, ugeni wa dini ajabu sana. Hivi wewe wajinasua vipi na maneno ya Mtume salama, kullu musawwirin fi nar, kullu musawwirin fi nar, kila mpiga picha motoni. Hivi waweza kujitoa vipi kwenye hadithi?
Wajua picha hii picha, ansema hivyo Mtume sallam, ansema hapa inayokusudiwa ni ya kuchorona mkono, sio ya kuchorona nini, ansema hivyo, hajataja hivyo. Tuseme kwa mfano kuna maelezo waweza kukwepa nayo kama 10% hivi, ukasevu waona hivyo, utawacha 90% ya kujaribu jaribu, utaenda motoni ama uendi. Si afadhali ujiepushe na hili jambo? Sasa mmeambiwa huko haya basi msitafute asbab za kuwadhuru watoto wenu. Hizi ni asbab msitafuta ambazo zasababisha madhara. Kwa utaona mtoto apigwa mapicha, tumwa huku, sijui kumewekwa ma Facebook, sijui kumewekwa vitu vingine na video, yukimbia, sijui afanya nini, afanya mambo ambayo watu wengine hawezi kufanya na nini. Mara mwana mtoto mkuu miguu hayasimami tena, sijui mara sijui anaanguka, sijui afanya nini. Ain, ain, al-ainu haq. Mtume sana anasema al-ainu haq. Na wengi katika ummati Muhammad atakufa na nini? Na ain. Wengi watakufa na ain kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi sana. Kwa hiyo usimtafutie sababu yule mtoto ikawa zitakuwa ni sababu yeye kupatwa nini na madhara. Yatakikana uilete hii dhikr, Allah amuhifadhi yule mtoto. Kila siku umsomee hii dhikr, umsomee hii dua. Kwa hiyo hili ni jambo lipo, na subhanallah wengi katika watu leo limewasibu. Mara nyingine waweza kuona watoto walia tu, kama tulitaja hapa hadithi kwa Mtume sallam aliingia katika nyumba ya mmojawapo katika masahaba wake, akasikia watoto walia sana, akasema wafanyeni ruqya, zunguo la jicho, sababu mara nyingi huwa watoto wapatwa na jicho. Sasa waweza kumwona mtoto yualia, hakuna sababu yoyote ambayo yaiona, si mgonjwa, hana chochote, yualia tu. Msomee ruqya, msomee muawadhat, somea suratul Fatiha, msomee qul huwallahu ahad, falaq, nas. Si lazima utafute mwalimu bwana ndio usome ruqya. Kuna wengine aona yeye lazima nitafute shekhe aje amsomee. Wewe mwenyewe tu msomee ruqya, msomee suratul Fatiha, msomee suratul Ikhlas. Kila mmoja ajua suratul Ikhlas, alhamdulillah, takriban kila muislamu hifadhi suratul Falaq, suratul Nas, msomee. Na subhanallah tumepewa katika sheria yetu alhamdulillah matibabu kama haya mazuri kabisa. Bado kuna watu wavaa vigozi, jamaa na biashara kweli kweli, viirizi. Wamwona mtoto atembea hivi, mara pempa zimvuka, kiirizi kintoka hivi chachungulia. Kuna nani? Mbona mwenda kukoniwa nyinyi na matapeli hao na makhurafi? Ndio wafanya sana mambo haya, si sana wote wanaofanya mambo haya makhurafi. Tangu lini ukamwona mtu wa sunna ajua tauhid aende akafanya vituko kama vile? Mashekhe wengi wa kikhurafi utaona mshona jirizi, ashona nziweka pale hajibat, ziwekwa za ngoja tu. Ukileta mtoto wako wewe, yake ni hii hapa, shika mfunge kiuzi hicho na kigozi cha fungwa, ndio eti kitamuhifadhi yule mtoto. Wewe wajidanganya tu, wajidanganya tu, haikusaidii chochote bali ya kutia kwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Kwa hivyo jiepushe na mambo hayo. Ushafundishwa na mtume wako sallallahu alaihi wasallam kufanya nini. Hakutuelekeza katika hayo, ametuelekeza katika hizi adhkar na adhiya. Nyoyo zetu zifungamana nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. وكان من هديه صلى الله عليه وسلم فيما يتعلق بالأبناء الدعاء لهم بالبركة. Katika mwongozo wa Mtume sallam na mwenendo wake mzuri unaofungamana na watoto, alikuwa mara nyingi akiwaombea baraka, akiwaombea sana wawe ni baraka. ومن ذلك ما رواه البخاري ومسلم عن أسماء رضي الله عنها أنها أتت بابنها عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما إلى النبي صلى الله عليه وسلم فوضعته في حجره. أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها مماك عبد الله بن الزبير alimchukua mwanawe alipozaliwa akampeleka kwa Mtume sallam, akamweka katika mapaja ya Mtume sallam.
Thumma daa bitamratin famadaghaha. Abdullah ibn Zubair ambaye baadaye aliuawa na Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, alimuua ndani ya haram Makkah, kisha akamsulubu, kisha akaenda kwa mama yake Asma akamwambia, unaje namfanya nini adu Allah? Allah, kuna watu walikuwa makatili bwana. Abdullah ibn Zubair sahabi, kisha akamsulubu, kisha juu yake aona ni fakhri ile, kisha sema msimteremshe paka mamake aseme aombe msamaha manini ndio nitamteremsha kule juu. Wallahu almusta'an. Kumepita mambo bwana, kumepita mambo, kumepita viongozi madhalim, dhalama, kama mfano Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Na jamaa alikuwa katili sana, yeye ndio alimua, anamua ndani ya haram, tena katika Masjid al-Haram pale pale ndani anamua, katika fitna yajulikana kubwa. Almuhim, huyu kijana Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma akawekwa mbele ya Mtume sallam. Mtume sallam akaitisha tende, akaitia mdomoni, akaiumauma, ndio yuanza kuzaliwa. Thumma tafala fi fihi, na hii yajulikana kama nini? At-tahnik. Kisha akamtemea mate katika mdomo wake. Fakana awwala shay'in dakhala jawfahu riqu rasulillahi sallam, ikawa kitu cha kwanza kilichoingia katika matumbo yake ni mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sote tufahamu kuwa mate ya Mtume ni baraka, na mtu yoyote huweza kufanya hii tahnik, kuchukua tende waimenye, kisha ile tamtamu yake wasugua kwenye mafizi ya yule mtoto aliyezaliwa. Thumma hannakahu bitamratin, ndio hiyo tahnik, kumsugua katika mafizi yake. Thumma daa lahu wa baraka alayhi, kisha akamwombea dua na akamwombea baraka. Wa kana awwala mauludin wulida fil islam, ay awwalu mauludin wulida bil madinati min al muhajirin. Yeye ndio akawa mtoto wa kwanza aliyezaliwa Madina katika muhajirin, Abdullah ibn Zubair al-Abid az-Zahid. Na huyu alipewa bai'a wakati wake kuwa ndio khalifa baada ya Yazid kama sikukosea ibn Muawiya, akawa yeye ndio mtawala wa Makka na Madina. Na ndio ikatokea ile fitna upande wa Banu Umayya, wakamtuma Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi kusubiri sehemu zote ziwe chini ya kiongozi mmoja. Hajjaj akatupa manjaniq mpaka kwenye al-Kaaba. No, jamaa wacha tu. Kienda kwenye vitabu vya tarikhi utakuta mambo ya ajabu sana yamepita katika huu umma, kuanzia sadr al-umma hapo kwa tabi'in na wengineo kuja hivi, kuna mambo mengi sana yamepita. Wallahu almusta'an alayhi tuklan. Ma yuqalu 'inda al-ghadab insha Allah ta'ala katika darasa itakayokuja. Nafikiri kumebakia maudhu kama tatu tumalizie. Kwa tutarajia kabla ya mwezi wa Ramadhani insha Allah taala kumalizia kile kilichobakia. Na darasa hatufungi insha Allah, tuendelea mpaka Ramadhani, mpaka 10 la mwisho, sio? Insha Allah ndio tusimama, isipokuwa baada ya hiki kitabu au hii sehemu ya amal al-yawm wal-layla biidhnillah ta'ala, tutarajia tuanze kitabu fiqhu al-asma' al-husna Sheikh Abdul Razzaq, sio tulikubaliana hivyo? Kwa hiyo kama yawezekana kwa wale wahusika waanze kabisa kuagizia hichi kitabu fiqhu al-asma' al-husna cha Sheikh Abdul Razzaq, yani kuelewa maana ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala muhimu sana. Yale majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila jina maana yake nini, muhimu sana ili jambo tulisome inshallah. Na mwanzo pale ametaja qawaid za al-asma wa sifat. Tutaangalia ikiwa hali ya wasikilizaji waweza kuelewa yale tutayasoma. Ikiwa yatakuwa na uzito kwao, basi moja kwa moja tutaingia katika kusoma maana tu ya yale majina Aliyoyataja pale moja baada ya jingine insha Allah taala. Lakini katika asli kuna nini? Kuna qawaid muhimu sana katika asma wa sifat. Kwa hiyo tutaangalia vile itakuwa